While doing the testing angles hivi nini hivi vile kinafaa. Sasa ni naweza wasumbua kidogo.
Oh, poa sana. Oh.
Actually kuna project tunafanya hapa na vile nimeona hata mnapita hivi, maybe you can be of great help.
Yes, how are you? Yeah. Oh.
Sijui if you guys are fan of social media, kama mmeona sura kama hii pahali ama it's a strange face.
Kuna mahali nikawa tumeiona hii. Yes.
Wapi?
Mimi sijaona, lakini unajua mimi sikuangi kwa TikTok sana.
I think that is the reason why.
TikTok niko mingi sana, niko mingi kuliko dhambi ndani ya TikTok hapo.
Unaitwanga nani?
Unajiita aje?
Kwa sababu
Utaenda sasa.
Comrades Flavour.
Oh, Comrade Flavour.
Oh, yeah, nimesikia kwa YouTube.
Ever heard of that name?
No wonder.
Me, kwa
Yeah, yeah.
I think that is the one I.
YouTube sana, na tunasumbua sana hizi mita na tu...
Nyinyi wazee mko hapo ndani.
Yaani
Unajua lazima tupige kazi, ni kazi haiko, lazima tujitume.
Eh? Ai. Eh,
Oh, so ni kazi inaweza jilipa pia.
hiyo ni mzuri.
Unajua sisi ni wazee, hii mambo ya internet tuelewi.
Hatuwezi, unajua hakuna kazi unaweza sema inaweza jilipa ama yenye jilipa, ni unajituma tu.
Eh, ni kazi tu.
Wewe unafanya pande yako, unaomba Mungu, ikikubariki sawa, isipokuwa unajua ni kazi ngumu juu ni interviews each and every day.
Oh, hiyo ni. Mm. Yeah.
Okay.
So lazima tuamke saa 12 tutembee mamita kama zote, tunaweza kaa hapa the whole day, tusipopata hata mtu tunaweza patia interviews, tunasema ni sawa, naamka tena following day tuna struggle, so hatuwezi sema inalipa ama ilipi.
Mm.
Na sasa mtu mzee kama mimi naweza ingia na nianze kujua venye naenda.
Si TikTok naona hata
Wewe ni mzee.
Eh?
wewe hata si mzee ama
Wewe ni mzee.
Sijazeeka bro.
mzee
Hapana, hapana.
Sasa nafikiria
wewe si hata mzee.
Huja, bado.
nimezeeka.
Ukienda TikTok si unaona makina lakini wale hata washosho, lakini sasa wale wengine wanaombaomba sana.
Eh, ina
Sasa huu usiende kuomba, ina depend kitu unafanya. Kama sisi field tulichukua ni ya mawaidha za marriage, tunapenda kuongelelea about marriage and love because tuli realize mambo za marriage zinachanganya watu sana siku hizi.
Hii ni kweli.
Alafu sisi kama maGen Z inatulemea kabisa, sijui tulaumu wazazi ama tujilaumu, but
Mm.
Mnafaa kulaumu wazazi kwa sababu kama wakuwaongelesha hapo mbeleni.
ni Mhm. Lakini pia siwezi sema, unajua saizi social media niko very sure wakati wenu na yetu ni tofauti.
Kama ni kweli.
Ni tofauti, ni kweli.
Hiyo.
Saizi social media ni mingi, hata si mko na watoto for example.
Tuko na watoto ya.
Mhm.
First born ako miaka ngapi hivi?
Uko 17.
Hata na miaka 10 ya
17.
Mm, uko 17.
ni 17, yes.
Yeah, uko 17.
Unajua mama anajua vizuri.
Mm.
Ni 17.
Hii hata siwezi uliza mzee, najua wazee.
Yeah, ni 17.
Acha tu dakika, ama mko na haraka? Maybe
Ah,
Tulikuwa tunaenda kuona mama rafiki yangu alipoteza mtoto hapa, ndio maana tumeomba Si kazi, tunataka tuende tukamfariji.
niwaulize tu kitu. Oh, si kazi. Ah, dakika moja tu tafadhali. Oh, my condolences.
oh, sasa.
Acha tutokee huyu dakika moja tu apite.
Kuna huyu anapita. Eh,
Oh. Amepoteza mtu.
yes.
Eh, amepoteza mtu,
At. Oh, so
Mm.
ni rafiki yetu sana.
bad sana. Tumeni rambirambi zangu.
Yeah, sasa
Hata imefanya leo tuombe off leave kidogo, tusindikishane hivi tuende kumpea faraja zetu.
Ah. Peleka hadi zangu.
ni kweli.
Mm.
Tunasema ya Mungu ni mengi, ana sababu zake.
Yeah, ni kweli.
Mm.
Sisi hatuwezi sema zaidi ya hayo.
Ni kweli,
Ni kweli.
So sisi tuliamua mambo, nikisema saizi social media imekuja sana, hata wazazi vile nilikuuliza kama watoto wako, mnapata watoto wenu hamuna time sana,
Yeah. Mhm. Mm. Ni kweli.
ni kweli, ni kweli.
because uchumi pia ni noma,
Kweli.
Uchumi.
mnatafuta pesa hapa na hapa. Mtoto pia siku hizi wako na phone.
Kweli.
Mimi phone yangu nilipata ya kwanza nikiwa 22 years, labda wao wanaipata wakiwa class 8, mi class
Hata alipata akiwa mwaka ngapi?
Wewe ndio ulinunua, wewe ndio ulinunua.
Ni huyo mkubwa akiwa standard kama four.
saona standard 5.
Mimi ya kwa nakumbuka ile simu yangu ya kwanza nikibadilisha niliacha kwa nyumba.
Unajua hata ulinunua hata bila kuniuliza kama upatie wazazi watoto si.
Ah, lakini heri wajijulie tu mapema, wasije wakajulia huku nje.
Ni sawa tu. Yeah.
Acha tu tusonge hivi, sitaki Mungu.
Mhm.
So ndio maana nasema unapata wakati ni ngumu ujue hata mtoto wako.
Yeah. Ni kweli.
Unaweza kuwa na mtoto labda ni mwizi, wewe hujui vitu wanaona huku.
Ni kweli.
Yeah.
Mm.
Kama saizi kuna kitu imekuja, labda mmeisikia, nyinyi hamwezi kuwa mmeisikia, inaitwa OnlyFans.
Gani hiyo? OnlyFans.
Only fans.
OnlyFans sasa
Eh.
Mhm.
msichana anajiuza tu uchi pahali tu huko kwa wazungu,
Oh. Mhm.
Oh.
mzazi hawezi jua.
Ni kweli.
Hezi labda umejenga nyumba kubwa, kuna kabedroom kake pahali, vitu anafanya vituko za usiku utajua.
Mhm. Hiyo ni kweli.
Hiyo sijasikia.
Sijui.
Oh, unashangaa tu siku moja mtoto wako ana trend. Wewe unasema ai, si huyu ni mtoto wangu wa kanisa, tunaendanga kanisani kila siku.
Eh,
Mm.
Kumbe mtoto anajiundia pesa. So ndio tunakuja pia kuchanua wazazi.
hiyo ni mzuri.
Hata sisi tunaweza sema hii yetu pia ni kama kanisa ya kuelimisha watu.
Mhm.
Okay.
Hiyo ni mzuri sana.
Lazima watu wakae rada,
Yeah.
Mhm.
sije tukapoteza hii generation inakuja.
Ni kweli.
So ukiacha nikwambie page, watu wameifurahia ifurahia, hata nataka mnisubscribe.
Ama nikupee simu yangu.
Acha nikuonyeshe hapa ndio mnisubscribe tafadhali, nitawaomba sana juu mkinijenga nimejenga watu wengi.
Oh.
Okay.
Ni kweli.
Hata mi nataka tu nikuwe na wafuasi wenye pia labda hata ukiuliza kijana wako ama msichana, first born ni kijana, msichana ama mvulana?
Utakuwa umesaidia watoto wengi. Ni msichana.
Ni msichana.
Oh, ni msichana.
Eh,
Labda pia najua hii channel, hii ni channel wanajua sana.
ndio sawa.
Angalia
Oh, Comrade.
nani, Comrades
Yeah, comrade.
Flavor.
Flavor.
Favor, yeah.
Aha.
Nasema the only flavor in the city, the rest are spices.
Aha.
Eh.
Na imeanza lini?
Hii hata vile hamna habari. Sasa tumejuana late aje.
Tumesema
Oh,
Ya.
tumesema ni wazee. Unajua vitu zingine.
Ah, watu wazee wako hata hapa.
Vitu zingine.
si umesema mimi sio mzee. Eh?
Ah, wewe si mzee, mimi ndio mzee.
Oh, hata wewe sio mzee. Sasa nitatembeaje na
Watu wazee
Ah,
mzee?
pia wako hapa.
sasa.
Mm.
Mhm.
Unaona nini? Hii the 2 weeks ago tulikuwa tuna celebrate our fourth anniversary.
Mhm.
Oh, we have tried for 4 years on YouTube, consistent, educating, kutafuta wafuasi, na unaona Wakenya wametukubali,
Usijali, tutaenda tu. Mm.
Ni mzuri.
hawajai tupiga mawe, labda tu ile mawe nzuri yenye pia ni kawaida, tunasonga.
Mhm. Ni mzuri.
Na ukiniongeza subscription, madam pia niongeze, mimi ni nani nikatae? Nitasema tu asanteni.
Kama rafiki pia.
Ndio.
Mhm.
Kwa saa zingine you may meet strangers na wanakuwa the greatest friends you can have in life.
Kweli.
No. Ningewakuta kitambo, ningewaita kwa sherehe yetu ya 40 anniversary.
But time ndio hii.
Usijali, usijali, utatuita
Cause,
Time ndio hii.
next na juu anakaa ni kama tu mtoto wetu,
mbuzi zilichinjwa huko.
Anakaa tu Ni kweli.
lazima tusubscribe, si ndio?
Tafadhali.
Tutakusupport.
Hii kitu ikifika tu.
Lakini mnaweza sahau kwanza, kama mnaweza ni subscribe sasa hivi nitashukuru.
Mhm.
Najua mami, unajua watu sahau, mambo ni mengi.
Ukinisaidia ku venye inaenda, unajua ni venye hii mambo ya internet hii sija
Ah, ndio maana niko hapa,
Kama hii ingine.
nini.
Kama hii.
ndio maana niko hapa mimi.
Yeah.
Nikuonyeshe sasa. Weka data on.
Ipo.
Naenda oh. Unajua nyinyi pia mkitujenga kama wazazi, sasa hata sisi hakuna haja tufanye nini tu, hakuna haja tukue wezi. Hata ukipata sasa nimeiba pahali mtu ananipiga mawe, we pia chukua mawe unipige zaidi juu sasa nimeshindwa kutafuta na niko na mikono.
Ni kweli.
So, unaona? Hata nimekutania on, don't miss. Ona sasa anytime umesikia ngling, jua kuna familia pahali wanakula mbuzi.
Mhm. Oh.
Hii ndio channel kila wiki family hukula mbuzi.
Okay.
Wow.
Oh. Watu ni
Umeona hii kitu?
Nimeiona hiyo kitu.
Sasa.
na madam pia utamoja. Uko na simu hapa nikuweke?
Simu yangu
Mm. Nakuwekea tu one time.
nimebeba simu
Nafikiri ulipepa simu iko kwa hii.
Chani,
kwa hii bag,
Ehe.
kuna ulisahau, unasahau simu?
sijui kama nimebeba simu.
Eh.
Ah, ndio hii imebeba.
Oh, unajua saa zingine akili inapotea, akili na asante.
Akili haiko huku. Weka tu password nikuwekee hiyo nini?
Hata ijaroko bado
Nikuwekee Ah, sawa.
Sasa.
Hapa.
sijaweka ndani.
Mimi nikipata tu subscription na najua kwa TV pia mtanisubscribia, tashukuru sana.
Mm. Okay.
Na watoto pia wakimaliza shule unawaambia wasubscribe, wasome mengi, wasije wakachanganywa hapa duniani.
Sawa sawa. Ni sawa.
Ni kweli.
Mm. Na pia mtu mzazi wangu aliniambia kitu, ukikutana na watu wawili wanaokushinda umri na ni kama wazazi wako, usije ukawasalimia ukose kuchukua mawaidha toka kwao.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nimewaona tu mimi nitawaomba kitu moja.
Kweli.
Ndio hii acha kwanza ni subscribe. Subscribe. Ah, sikifikia time wewe sasa ni kuwatch tu.
Yeah. Okay.
Nimeshukuru sana.
Mm.
Nikaambiwa the best way of learning not even in school alone but getting it from the experienced one.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Sijui mmekaa miaka ngapi kwa ndoa, but niko very sure hizo few or more years mmekaa, mnaweza ona mbali pali sisi hatuwezi ona.
Mhm.
Ni miaka ngapi sahi?
Eh, hii kujuana tumejuana miaka 20.
Hiyo hata kuja tu mkubwa, acha tu nikusa. Ai, ai, ai.
Lakini katika ndoa
Hii tusimame. Hii ni advice nataka tu ni uko sawa na kamera mami, tafadhali tu. Hii advice ya tu. Mzee ashasema 20 years, huwezi kosa. Unaona usipotu advice hapa,
Eh,
Mm.
Kijana wako pia anataka learn advice from you.
Oh.
Okay.
Na mimi ni kama kijana wako.
Okay.
Watu wengi wenye wanatizama ni kama vijana wako.
Mhm.
Sawa.
Mzee ako na wisdom, uko na wisdom.
Ni kweli.
Lazima mtuambie siri 20 years na hujatoroka hujarudi kwenu ni gani?
Yeah.
Mzee amekuweka aje hata si tula tuweke wetu. Kuja tu katikati mami.
So tumechuana miaka 20.
Aha. Tusonge na hivi, acha tusonge na hivi tu kidogo tu. Poleni sana kwa kuwasumbua.
Ni sawa.
Tuko sawa hapa? Nyuma kidogo, nyuma kidogo tu. Akuja tu kando ndio tusiache space, kuja tu karibu tu ndio microphone isikike.
Aha.
Hapo iko sawa? Mhm. Kujuana 20 years.
Tumechuana miaka 20.
Mhm.
Alafu katika hii miaka 20
Mhm.
lakini kuoana tumeoana miaka 17
Official sasa.
officially.
Hii ni wedding hadi naona ring.
Hii ni wedding. Yeah, tulifanya harusi, watu walikuja wakula keki.
Eh. Hey.
Yeah, na nashukuru Mungu alimpea mwanamke msafi kabisa, na mheshimu sana, ni mzuri, amenilea, amenifikisha vile niko hivi.
Mhm. Mhm.
Tukiona nilikuwa wani inchi moja bwana, inchi moja, lakini sasa ukiangalia niko sawa, eh?
Ukioa ulikuwa unatoshana mimi hivi Hey.
Lakini hata mimi pia nikiangalia si nimekujenga tu yangu,
Ni ukweli, ni ukweli.
Mmejengana.
eh, tumejengana, tumejengana.
Tumejengana, tumejengana.
Mami.
Mungu ametufanya.
Yeah.
20 years hakuna siku mzee amekuambia watoto wangapi kwanza?
Ni watatu.
Hey, congratulations guys.
Yes.
Chatu ni wasalimia wote juu it takes two to bring a family.
Yeah.
True.
Yeah.
Nikuulize.
Mm.
Hakuna siku umefeel cause siku hizi ndoa za siku hizi hata nyinyi mkiona kwenye social media, msichana anachoka hata 3 years ashachoka. 2 years washachoka. Single mothers ni wengi, single fathers ni wengi.
Mm.
Wewe hakuna siku ulichoka?
Unajua kuna kuchoka na unaamuka, kwa sababu hii ni life, kuishi pamoja until death do us part.
Mm. Mm. Mm.
Na jinsi nilimpenda siku ya kwanza tu nilipomtazama nikampenda, so imenifanya hiyo nguvu, hata nikichoka nakumbuka ile upendo, ndio maana naendelea. Ni kama pia ukisoma unaandikanga, unachoka, unafanya mikono hivi, unaendelea kuandika tena.
Unaendelea kuandika.
So kalamu yangu ya harusi lazima inaandika, na nikienda hakuna mahali naenda kwenye naenda, unajua afadhali shetani unajua kuliko malaika mwenye amekunja. So huyu nimemjua for all those year, 20 years, na tumekaa naye, tumetembea safari mrefu. Sasa kwa nini nikatisha safari nianzie tena zero? Ni kama eh,
Wish wasichana wangekuwa kama wewe tafadhali. Ndugu yangu utaniambia unatoa kama hawa wapi? Mimi kuoa imenishinda kidogo.
Ah, kitu moja na mimi nashukuru kwa maana ambaye niko na experience ni mmoja kwanza.
Mm. Mm.
Sisemi kwamba katika maisha ni furaha kila siku, kuna kupitana, lakini mnakaa chini, mnaongea makosa yenu, mnayaelewa na mnayasolve na mnaendelea. Na vitu zingine za nyumba siwe ni za wapi, kwa nyumba, si kupeleka nje wote nini, lakini mnazisolve katika njia nzuri na inaisha na mnasonga, na hivyo ndio imetusaidia kufika hivi tumefika.
Mm. Wow. Madam hajaibeba watoto wakasonga nao watatu.
Sichai kubali. Unajua zingine ni zangu na lazima nielewe pia, so haichaifanyika.
Wow.
Yes.
Ni advice vijana hapa wenye wanatafuta wasichana, tuangalie nini tukitaka mama wa kukaa kwa boma kama wewe in future. Kama nianze na mzee ndiye aseme.
Kitu ya kwanza usiangalie pochi. Sana sana wasichana siku hizi wanataka kuangalia pochi. Hata huyu akinipata nilikuwa nimesemaje, chipi moja tu, na vitu zingine katika kupendana tumezijenga na zimekuwa.
Mm-hmm.
So kitu ya kwanza tu ni upendo, ni ndani ya
Real love.
mm,
mm. Na ukiangalia mtu angalia kama ako na potential in life, usiangalie kila ako nacho, maana kitaweza enda na kingine kikucha ambacho hakikukua.
ni kweli.
Yeah, so ukiwa ni upendo wa ndani, fuata hiyo. Mm, hivyo tu.
True love.
Yes.
Mimi pale mmefika nyinyi pia mnaweza fika pale mnaachana. Unajua kuna watu nasikianga mtu hata ana divorce at 50 hata at 60.
Kuachana, sijafikiria kuachana.
Mm. Kuna kitu mzee anaweza fanya ile yenye unasema ai, hata kama napenda mzee liwe liwalo, leo nao nimesema hapana.
Nilishaamua siwezi muacha kwa sababu lazima tusameane. Bible inasema usamehe 70 times 7 days.
Hakuna siku anaweza fanya dhambi 70 times 7 days. Those are 490. Madhambi 490. So siwezi muacha. Hata afanye nini siwezi muacha.
Nikuulize, akileta bibi wa pili, unajua pia wazee saa zingine unajua anakuja hivi anasema sasa Gen Z pia wanawa confuse siku hizi.
Yeah.
Unakuja wanakuconfusia mzee kidogo, aseme anataka kuleta wa pili.
Unajua hata akileta wa pili naweza vumilia kwa sababu hakuna mahali nitarudi kwetu. Nilipotoka niliambiwa hata kitanda yako haku. So nikiangalia nyuma hakuna.
Huko walinawa.
Huko walinawa nikaambiwa nimesindikizwa kwa harusi, nilisindikizwa na kitanda. Hiyo ndio inakuanga ya kwanza, kitanda imetandikwa kila kitu, unaambiwa yako iliisha.
Hey,
Na unaletewa sufuria uende ukapike. Kwenu ni kutembea na kurudi. So sina mahali ya kurudi. Ni hapo kunyeshe ama kuwake. So akileta wa pili nitamwambia hivyo ndivyo umeamua. Nyinyi kando na rumu yenu na ni kwangu. Hatuwezi tukaishi kwa nyumba moja. Ukisikia kutembea, tembea kama baba ya watoto, lakini si my baby. Sasa tutakuwa tunaitana baba ya watoto, lakini kwa saa hii ni my baby kwa sababu niko peke yangu.
hey,
Lakini akiongeza mwingine ni baba ya watoto. Hivyo tu.
hey, hey. Kubwa nimefeel kukuuliza swali lakini mama ameiweka vizuri, ameiweka hiyo mpangilio vizuri sana.
Hivyo tu.
Unaweza jaribu kuongeza mengine?
Ni nini amekosa?
Siulizi tena. Unajua kwa nini nilikuuliza kama kuna kitu inaweza watenganisha apart from kifo?
Yeah.
Yenye God forbid, bado nawaombea muishi kama miaka 60 more years plus together.
Amen.
Mzee leo basi kibahati mbaya, unajua kuna temptations.
Yeah, temptation.
Kibahati mbaya amepita na mtu, unajua pia sasa labda ameenda huko Mombasa kidogo, Amina amemconfuse akapita na yeye, utamforgive?
Nitamforgive although sita forget kwa sababu ile uchungu itakuwa ndani.
Eh, lakini mwanamke akisema ana forgive na forget, sio uta revenge.
Itakuwa nikikaa siwezi nikaforget, siwezi revenge. Nitakuwa nikikumbuka siku fulani alifanya, but juu ya watoto, najua pia watoto wanaleta bondness hapo nao kuachana na tuliapa mbele ya kanisa tukainua Bible hadi kifo kitutenganishe.
Uko na bibi na nusu.
Sasa hapo ni hapo ni hapo na hapo.
Naona kwa nini mzee hata mwili inakuja juu uko na bibi na nusu,
Ni kweli. Ikiwa kuna kitu Mungu alinipea.
lakini au take advantage. Hakuna wasichana una siku hizi nyinyi ndio mnachukua hadi wasichana wetu wanaanza kusema ati hatuna pesa cause wanatulinganisha sisi wawili.
Kitu kiko hii ulimwengu, kusaidia utaweza saidia, na mtu ataweza kuja aombe msaada, na si mmoja tumesaidia, si ni kweli?
Ni ukweli, ni ukweli,
Na kusaidia hatujasaidia wanaume peke yake ama vijana boys only, we've done also to girls, but there is a space, a gap that you don't
ni kweli. Yeah.
Bros.
open it for anybody, and that is now what makes me closer to my wife only.
I've ever been tempted to look at your wife's phone at times because of insecurity?
Mama tukumbuka ndizo, but maybe nitajaribu siku moja, lakini si chai.
Ama hutaki kutafuta kitu itakupeleka ulie bure.
Hivyo tu.
Have you ever been tempted to look at your husband's phone? Because najuanga there is that feeling.
Mi naangalianga but si kwa undani, naangalianga tu messages kwa TikTok.
Unashuku kuna vile pesa unaona zinaenda pahali.
Yeah. Unajua lazima pia niangalie kama uko na, unajua wanaume watoshekangi, wanakaa kama jogoo.
Hata hivyo sijaijua, mi ananiambia ni picha anataka kuona.
Wanaume ni kama jogoo.
Kumbe ushajua pesa.
Wanaume ni kama jogoo. Wakiona kuku kike wanakimbiza, so lazima niangalie.
Unaona kuku mpya tu anataka.
Eh, kuku mpya wanataka tu kukimbiza. Unajua sisi tukishazeeka.
Ndivyo naonanga mimi. Ai.
Na mbona ni ubaya tu hajaipata, lakini ile siku atapata ubaya ndani ndio utajua anaiangalia kwa ubaya.
Asiangaliangi kwa ubaya, si kwa ubaya. Unajua yeye ni wangu na simu ni yangu pia. Aliniambia kila kitu ako naye yake ni yangu.
Unajua pin yake, lakini uibi pesa kwa M-Pesa.
Eh, najua pin yake.
Nasikia mabibi wa mabwana wamekuwa wakilalamika M-Pesa.
Asiibi pesa.
Nimeona mzee amenyamaza, lakini hapo kuna mambo.
Hapo hapo Unajua nakwanga na pesa nakwanga nazo na kuna zingine tu si akitoa tu ataniambia nimetoa.
Ni kweli.
Yeah, hivyo so sijai pitana vile kwa sababu ya hiyo.
Si unajua saa zingine bibi anauliza mzee anataka pesa ya ati leo situkule kuku, mzee anasema hana.
Ah,
Bibi anaenda kwa simu anaona kuna ka 20,000. Bibi anasema oh, unataka hauna. Anatoa 2500 anaenda ananunua kuku anapikia watu.
Huo uaminifu tuko na ile yote anajua mpaka kwa account. Najua ile pesa ameweka yote najua. Na ile niko nayo kwa account yangu anajua.
Hey, kuhusu chakula
Hapo tuko waaminifu sana.
Uko na simu yako hapa ulikuwa na nataka kukuonyesha kitu. Hiyo nikaa uko sawa tu. Huwa mkiangalianga simu kuna ushaipata messages funny ama mwanaume ashai kukusumbua anakutaka nini
Ah, sijaipata. Sijaisumbuliwa na mtu.
hata kidogo? Ile ya kusema ukweli, ile ya ukweli, si ile ya uongo.
Labda salamu tu, salamu tu. Ah, ni salamu tu.
Hii 20 years ukijuana na mzee, hakuna mwanaume alikuchanganya hadi mzee akaona hapa ni paba.
Nikiwa tu mdogo huko kabla tujamiti, lakini kutoka tumiti niliacha yote nikaachia Yesu.
Kwa hivyo uko na simu hapo, nataka niwaulize mzee kama najua hii siri tu peke yake, kama uko sawa na simu yako, kama haina vitu za siri eh,
Simu yangu, simu yako
yako.
ni yako, ni yako anasema.
yangu.
Eh, ni yako, si yangu.
Nataka kuanza na yako kama example,
Unajua simu za wamama hazikuangi za kuangalia, tuko na mambo ya chama.
ziko na mambo
Sasa ulikuwa unataka
pale chama mnasengenya wazee, hapo ndio unajuanga ukweli.
kuna mambo na chama hapo,
Hapo
Ah,
so
chai
ah, uko sure?
lakini hakuna siri nimeweka, hakuna siri.
Kuna tu kitu maybe hii hamta cram sana, mngekuwa wa IT ndio ningejua mnaweza ikram. Na finyanga hapa itakwambia ni nini. Hash 805 double plus. Au vile naifinya inafaa ikuwe double kwanza. 9632. Si hack simu sasa, usiseme oh. Saa zingine watu wanasema huyu kijana ndiye amefanya hivi na hivi, alafu unafanya hii, huwezi kaa fanya kitu inaitwa launching.
Lunch.
Launching ya.
Oh,
Unailaunch then unatulia, alafu hapa ndio unaulizanga mtu kama uko na siri, unasema mapema isije ikaleta shida, lakini una siri.
okay, sina siri.
Okay.
Mtane kama ako na siri.
Ah, hii ndio inakuanga na masiri zote kwa simu, unless uko na za roho.
Eh. Oh.
Unajua siri za roho. Juzi hapa tumepata nini? Mother in law, your mother in law. So your mother
Okay,
Yeah, my mom.
ana advise your wife because hamwezi pata mtoto, tafute mwanaume kama wewe, unaona, aende apate mtoto na hiyo ikuwe siri yao kama wamama,
apate mtoto
Wow.
na wewe upate mtoto furahie, kumbe si wako.
wa ni wako na si wako. Hey.
Haya.
Sasa unajua kina mama, ndio maana nimeanza na wewe. Kina mama mna siri, mbona mnaekanga siri?
Ah?
Unaweza advise your mother, your daughter in law hivi,
Ah, siwezi nikamwadvise watoto ni Mungu anapeana.
ukisikia hiyo si utafaint? Pona eh,
Hiyo kweli kuna vile
Eh, hiyo utafaili. Mungu ndio peana
si utafaint
kuna vile itachuna.
watoto.
na ume struggle, niko very sure ulipie watoto fee ndio ujue wote si wako.
Hiyo ni kuna vile wacha tuliseme haiko.
Ah, wote ni wako, wote ni wako.
Hakuna. Hakuna.
Wote ni wake.
Eh, wote ni wako.
Ni ile sijabeba DNA mashine yangu
Eh, hata
Eh,
tungeifanya sasa,
tukienda DNA wote ni wako, hakuna wa nje.
sawa tu tuta
lakini usiwahi mletea nje. Hiyo kitu inauma mwanaume. Ndio mwanaume akishajua amegongewa hivyo, hata sidhani kaa anaweza furahia.
Inauma sana, inauma sana. Afadhali hata akae bila watoto ajuange Mungu akumpe.
Ili akae bila watoto akunywange hiyo pesa yake.
Eh, kama muadapt, muzaadapt.
Sasa mimi sasa nizichambue, lazima nikuchambulie vitu vizuri zote. Nazichambuanga tu, msitense. Wenyewe
Ah, hakuna.
Okay, sawa.
mnaweza piga story,
Hakuna.
msifaint bure.
Unajua hii digital inatusumbua sumbua kidogo
Riko.
Yeah, mingi sana.
kidogo, so lazima tukue watu wenye wana nini, watu wenye tunaangalia angalia. Sasa hawa vijana wamezaliwa siku hizi wanatusumbua sumbua na hizi magenji.
Sana.
Mm?
Sana.
Na ingekuja kitambo,
Hata nyinyi mngesumbua tu, hata nyinyi mlikuwa tu vijana.
But ni wakati wao. Hata sisi ndio hata nataka kusema hata sisi tungekuwa hivyo tu, but ni wakati wao.
Eh.
lakini si wewe unaelewa kidogo kunishinda.
Si ni yetu tu. Sisi ndio tumewaletea.
Tusaidiane, tusaidiane, watu wasaidiane, wasaidiane ndio tupate hiyo nini.
Sisi ndio tumewaletea. Yeah.
Hey. Naitwa digital.
Nasema huna siri yote.
Ah, sina siri.
So nikiona kitu inakaa siri nisome tu.
Soma tu, hakuna siri hapo.
Ni nini?
Umesave bwanako aje kwanza?
Baba Sharon.
Baba Sharon.
Yeah.
So huyu najua si Baba Sharon. Kuja tu kidogo. Acha tu tuongee naye kidogo tu. Kidogo tu.
Sawa. Sawa.
Eh, siwezi toroka ndio maana ni kidogo.
Kidogo tu.
Okay, sawa.
Eh?
Kuna kitu sielewi kidogo.
Mhm.
Na mimi wewe si Cliff, si ndio?
Mhm.
Nikiangalia hizi chats juu zimekuwa zimefichwa zikadeletiwa. Ndio nimepata.
Haya.
Na kuna ingine ya mama someone nitakwambia. Huyu ni Cliff.
Wapi hapo? Eh, Cliff.
5th March, please call me. Kiasi tu, kiasi tu. Calls. Amesema thanks, umenisaidia, wamenifungulia sasa portal, acha ni register hizo units.
Huu kijana Cliff.
Akasema okay. Mhm.
Umesema Cliff aje? Si Cliff ni kijana wangu kwa nyumba hapo.
Sasa haya, 7th March. Kiasi tu nimeonyeshe kitu tunaongea. Ati hey mom, I will be late kidogo. We are practicing on some choral verse but nitakuwa by 8 p.m. Ati okay. 17th March, bibi yake anamwambia don't forget to come with condoms. Remember the last bunch iliisha.
Wewe.
Ati hata nilisha buy. Ati good boy, si ndio?
What is?
Babe.
Forget to come with condom. Kiasi tu mami, ati good boy calls April. Are we still going to BND? BND brother. BND ni bar next door. Hiyo ni club. Ati ya get ready alafu bebe DL. I don't want to repeat of last time. Ati okay mama. Akasema don't call me that. It sounds sarcastic.
Baba Sharon.
Dorothy can do. Ati ni sawa Doro.
Twende.
Ati hiyo pick off just use D.
Babe, twende.
Ati sawa D.
Kidogo, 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 kidogo.
17th April call, 25th call, 1st May. That I want to ask you something and don't lie. Is there something between you and Lynn? I am saying that because you can't trust this house help and I have to mind our health. I don't want infections easy. I'm not ready for ARVs. Bibi yake anataka. Kaulizwa why did you ask? Ati I'm a woman and we know.
What?
I could tell. Jamaa akasema it happened once.
Babe, umekaa babe.
Kaulizwa with or without protection?
Babe, twende.
With. That if you are uncomfortable, I will never do it again with her. Wakakoliana. 12 May, huyu boy anamuuliza ati kwani you took things that serious hadi
Babe,
Are you serious?
ukafire Lane? Ati let the bitch go and rest in sharks. I'm just helping both of us. Taki mess. Sawa, your call. 5th July ati morning DC, unaweza ongea na dada nisaidie 23K.
Baba Sharon.
Nimekwama and you are my only hope.
Kuna shida. Baba Sharon.
Ati unaitaka by when and what's the purpose of all that? Acha tuongee hii story nikikuja. Please call me. Jamaa akasema nataka nianze kujipanga hata bed sitter.
Baba Sharon.
You know we are risking hapo and one day things may mess us up.
Babe, kuna shida.
Just scared of things will blow up calls. Hey, na ni nini mbodi ifike pale unauliza mtoto condoms na kusema infection in ARVs
My friend, I'm wondering, is this my wife?
man.
Hapa. Hapana. Mama Sharon,
Eh? Yes, babe.
hata sijui nianzie wapi.
Kwa nini?
Hizi messages ni za nani?
Messages gani?
Hii simu ni ya nani kwanza?
Simu ni yangu.
Cliff ni nani?
Cliff ni yule kijana. Kwani kuna message gani? Hebu nione.
Nakuuliza hivi,
Hebu nione ni message gani?
nakuuliza hivi. Ngoja tuanze tu. Hii message on 5th March, please call me. You did, ukampigia simu. Alafu hapa kuna message imedeletiwa kwa sababu umesema okay. Si ni kweli? Huyu ni wewe.
Yeah, ni kweli.
On 7th March akakuita akasoma, wacha tu nisome hii message.
Lakini
Hey mom, I'll be late kidogo. We are practicing on some choral verse. But nitumie nitatoka by 8. Akasema okay. Now what is shocking me and I'm wondering, listen here.
Yeah.
Don't forget to come with condoms. Remember the last bunch iliisha. So what is happening at home?
Una overthink.
Let me just continue.
Mm.
And then here you are saying, hata nisha buy. This is this the boy I have in my house?
That is the boy, but
Anyway, good boy. Imagine this is my wife.
una overthink hizo condoms.
Let us continue. 23rd again, you called. April 4th, there is a message. We are still going to bond. Imagine, imagine. Let me continue. Yeah, get ready. Alafu, ubebe all, ubebe DL. I don't have nini, don't want a repeat of what last time. Imagine you are comfortably okay, ma'am. Don't call me that. It sounds very bad. Don't call me Dorothy. And then the boy is answering that sawa Doro. And then here you are saying hiyo pia iko off, just be D. Mama Sharon.
I can explain.
Let me even finish. I don't want even to hear this because I'm feeling I'm busting.
I can explain.
But let me finish this. Eh?
Yeah.
Hiyo pia iko off. Imagine the boy in my house.
The boy is in your house, but I can explain. Sio venye una overthink.
Let me just continue here.
Yeah.
First May, I want to ask you something and don't lie to me. Is there, this is you, something between you and Lynn? Who is Lynn? Our house girl, isn't it?
Really, yeah, yeah.
I'm saying that because you can't trust this house help and I have to mind our health. Don't want, eh? I don't want infection. Saisi, I'm not ready for such RVs.
I can explain.
And then imagine what is, let me just continue shortly. Why did you ask?